Sana kwa ushindi hii leo, mmeupata kwa tabu, watu wanasema hivyo, bao moja eti.
Sisi kama wana ubaya ubwela, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata matokeo ya pointi 3 za msingi, na hichi kitu ndicho kilichotutoa Dar es Salaam mpaka mkoani Mwanza hapa kuhakikisha kwamba tunazitafuta pointi kwa nguvu, jasho na damu, na ndicho kilichotokea hapa. Tunashukuru Mungu kwa aina yoyote ile, sisi tunapokea matokeo yote yale. Kiwanja kilikuwa ni cha aina yake, kiwanja kilikuwa si kizuri, sio rafiki kwa wachezaji wetu, lakini naamini kabisa Simba inahitajika kujiimarisha kwa kila viwanja vya ugenini na vya humu. Kwa na maana kwamba tukijipanga vizuri katika viwanja vya ugenini huwa vina tabu kutokana na pichi zake jinsi zilivyo, lakini tunaamini kabisa matokeo haya ndicho kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia, na wanasimba wengi walikuwa na imani ya kushinda hii game vyovyote vile, goli moja, goli mbili, goli tatu, zote walikuwa na ni muhimu ushindi, pointi 3 muhimu.
Muhimu ushindi.
Kwa hiyo ubaya ubwela umefanyika wa maana sana, tumeshuhudia inapigwa penalty moja ambayo hiyo penalty hiyo, kama kuna mtu anasema tulibebwa, kuna watu walibebwa na walipewa penalty hiyo hapo, lakini walikuwa wanamshangaa Hamisa Mobetto, wakashindwa kabisa kunyoosha mguu kupata penalty ya namna hiyo.
Hapana wewe.
Lakini umekuja umeshangaa, umeona hapa Leonel Ateba anafanya kitu cha maana kabisa, anatupa pointi 3 za muhimu. Ndio ubaya ubwela tuliokuwa tumekusudia hivi sasa.
Ndio ukizungumza ubaya ubwela unamaanisha hivyo.
Tunakusudia ubaya umerudi tena na ubaya utafanyika sana. Tumeshuhudia vitu vingi tunafanyiwa kwenye hichi kiwanja baada tu ya kutoa ardhi hii. Tumeshuhudia watu mpaka yani hakueleweki, kuko kuna mambo ya ovyo ovyo, lakini tunasema kwamba ubaya ubwela sisi tunaufanya popote pale, tuwe nyumbani tuwe ugenini, lazima mtu afe. Ubaya ubwela utafanyika kila sehemu, kila ardhi. Sasa hivi tunaenda kwenye mechi ya kimataifa, ndicho target yetu huku. Tushamaliza shughuli, tunaenda kukaa kileleni na hakuna, tumesema hivi, Simba haishuki kileleni, tumekataa.
Hapana, mmegoma. Kwa nini?
Tutakaa pale, tutatafuta majaketi, tutafuta makoti, namna gani ambavyo kileleni mpaka sasa hivi kama kuna watu wanaumia kileleni, basi wafanye kama tunavyofanya sisi. Tumeona watu wamekutana na timu za kawaida sana, tena katika ardhi ambao wanaweza wakapata matokeo. Unajua, unapokuwa nyumbani una advantage ya kupata matokeo tofauti na ukiwa ugenini. Lakini tumeshuhudia watu wanapoteza mechi kwenye pichi nzuri na wanapiga goli nyingi tu na timu ndogo. Kwa sasa hivi tunasema hivi ni ubaya ubwela. Huku tunakula ubaya ubwela, huku kuna kidumu cha asali. Yaani unalamba tu huku.
Hiyo asali hadi leo haijaisha bwana.
Itaishaje bwana? Wakati watu wameweka mabango kwa kwao 3-1.
Licha ya huduma zao jana hiyo.
Kina nani?
Siwasemi, wanajijua, siwasemi, walijua wenyewe.
Sawa, tuwataje, wanajijua.
Cha kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu pointi tatu muhimu tuzipata, hata useme ni goli moja goli ngapi, cha msingi tuko kileleni. Kawaambie sasa hivi tunaongoza ligi pale, hatutoki mpaka
Bwana wewe, kina nani sasa wakaambiwa Azam au
sasa. Waambie watu wa asali huko wanajielewa, watu wa asali kwa wanajielewa, hapa kileleni hatutoki. Hatutoki kileleni mpaka ligi inaisha.
Ndio.
Na nikwambie brother, yani siku ya leo haikutumia nguvu nyingi. Kidogo tu. Sababu damu yote 27.
Maana yake leo ilikuwa kama mnamsukuma mlevi tu.
Wewe umeona? Wewe umeona?
Hao wanasema leo
Wamewakosa kosa kidogo. Wewe umeona kabisa. Watu yani kawaida.
Wamedoseni mapumziko.
Mapumzikoni sasa umeona kabisa. Mpira umecheza, Simba inacheza.
Simba ina mapumzikoni.
Kwa cha msingi Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana. Mechi target yetu mechi ijayo ya 27 kimataifa.
Ndio.
Sisi ni wakilishi pekee kimataifa. Au nao?
Bila shaka mtapata ushindi.
Sio bila shaka, sio bila kuuliza uwe ubaya ubora sehemu yote pale.
Kila la heri bwana.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa sawa.